Watazamaji wa MS Online TV. Ninachukua nafasi hii, natumia nafasi hii kukukaribisha tena katika mwendelezo wa somo letu linalosema yanayoendelea baada ya kifo. Katika somo hili tunaangalia mambo ya usuyo umilele, kwa sababu wanadamu wamewekewa umilele katika roho zao, sio viumbe ambavyo vina exist, vinakuwepo kwa muda alafu vinatoweka. Hivyo nikukaribishe, tutaenda kuanza pale ambako tulikuwa tumeishia. Nitaenda kumshukuru Mungu kwa ufupi na tutaunga pale ambako tulikuwa tumeishia kwenye sehemu ya kwanza, tutaendelea vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu li haya, asante tena kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu umetujalia wanao. Upendo wako Mungu umetuvuta kwako. Wewe Bwana umetupenda kwa upendo wa milele na kwa fadhili nyingi umetuvuta kwako. Hata njia ya kujifunza kwa mtandao ni kwa sababu upendo wako Bwana unatuvuta tupate kutubu. Asante maana umetupenda upeo na ni pendo lako Mungu linatupa kuendelea mbele. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu liye hai, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja atakaye view video hii Bwana kwa njia ya mtandao. Mungu mwenye nguvu, ninaomba ukamhudumie pale alipo. Atapokuwa akitazama na marafiki zake na ndugu na jamaa, Mungu kawaguse na maisha yao yakabadilishwe, ikawe ni kumbukumbu kwamba walikutana na neno la kuwabadilisha maisha yao kwa njia ya mtandao tu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakabidhi session yote mikononi mwako. Uwepo wa Roho Mtakatifu ukafunike, nguvu za kimungu zikafunike, Roho wa kweli akatawale mahali hapa, maana ulisema atakapokuja huyo Roho wa kweli ambaye hata sasa yupo atatutia katika kweli yote. Huu ni wakati wa kuisikia kweli yote ya Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Session iliyopita tulikuwa tumefikia mahali penye pa kuangalia mafundisho ya dini mbalimbali duniani na namna yanavyotambua mambo yanayoendelea baada ya maisha ya hapa duniani. Mungu ameweka mioyoni mwa wanadamu. Unajua Mungu alipowaumba wanadamu amewawekea mioyoni. Neno hilo tulilosoma ambalo limebeba somo letu, Mhubiri 3:11 inasema tena ameweka milele mioyoni mwao. Kuna mambo wanadamu wameumbwa wamewekewa tayari. Ndio maana hata concept wazo la kusema kwamba hawa ni wapagani, wao kwa namna yao fulani kuna namna wanafanya ibada. Kuna namna wanafanya ibada. Unajua kabla hazijafika kabla hazijahubiriwa habari za Ukristo, kabla ya Uislamu kufika kwa njia ya ukoloni, haina maana Afrika watu walikuwa waabudu. Walikuwa wanaabudu kwa sababu wamewekewa mioyoni mwao kuabudu. Iwe walikuwa wanaabudu mizimu bado ni kuabudu. Kama walikuwa wanapanda kwenye milima, miti wanaabudu, bado walikuwa wanaabudu. Nilipata nafasi ya kusomea masuala ya African Traditional Religions, dini za asili za Afrika, nikagundua masuala ya ibada Mungu aliyaweka moyoni. Yakikosekana habari za Mungu wa kweli zikikosekana, watu wataabudu jiwe, wataabudu ng'ombe, wataabudu chochote, lakini wamewekewa mioyoni. Kwa sababu hiyo nilikupa majina ya dini kadha wa kadha, mambo ambayo nimeyafanya katika somo langu jingine na tutajifunza kwa kupitia MS Online TV. Endelea kufuatilia. Liko somo linasema ni imani ya dini ipi iliyo ya kweli. Kwenye hilo somo tutachambua imani dini kubwa kama 19 za dunia na matabaka yake, subcategories karibia 270, na kujua yanaamini nini, yanajifunza nini. Kwa hiyo endelea kufuatilia MS Online TV, hayo utayapata kwa kina. Lakini kwa siku ya leo, kwa sababu ya ufinyu wa nafasi tunayokuwa nayo ya muda pamoja na kusudio la somo hili, sitafanya hiyo kazi ya kuchambua kwa ujumla, na badala yake nitakupa makundi mawili. Hizi imani zote nitaamua kuweka kwenye makundi mawili, kisha nitachambua. Kundi la kwanza ni imani zote zenye muunganiko na Ibrahim. Hilo ni kundi la kwanza, linaitwa Abrahamic Faith. Sasa Abrahamic Faith, kundi la imani zenye muunganiko na Ibrahim, tunazungumzia Judaism, dini kubwa kabisa ya Kiyahudi. Tunazungumzia Christianity, dini kubwa kabisa duniani. Kwenye somo langu ile nyingine nimeweka kwa takwimu na nitataja katika wanadamu bilioni 7, Bilioni 2.1 ni Wakristo. Kwa hiyo ni miongoni mwa dini kubwa. Hizo ni takwimu za kidunia. Alafu miongoni mwa hizo tena Abrahamic faith ni pamoja na Islam. Islam ni miongoni mwa imani zenye muunganiko na Ibrahimu. Kwa hiyo hizi Abrahamic faith zote, imani zenye muunganiko na Ibrahimu zote zinaamini kwa habari ya mambo ya afterlife, kwa namna ya kwamba kuna mbinguni kwa Mungu na kunaamini kwamba kuna jehanamu. Waite jehanamu, iitwe jahanamu, vyovyote tu, lakini hizo Abrahamic faith zote, Judaism, the Great Jewish religion, utaje Christianity au Kristo, utaje Islam, Islamic religion, zote hizo zinaamini kwa habari ya afterlife, mambo ya baada ya yanayoendelea baada ya kufa. Inaamini kwa habari ya mbinguni kwa Mungu na inaamini kwa habari ya sehemu nyingine ya mateso. Hilo ni kundi la kwanza la imani. Na kundi la pili la imani tunaziita Dharmic faith. Neno Dharmic from the word Dharma, D-H-A-R-M-A, inaita neno Dharmic faith. Kundi la pili la Dharmic faith linajumuisha dini nimezitaja hapo kwenye session iliyopita, dini kama Hinduism, Buddhism, Shamanism, Taoism, Shinto. Hizo dini zote. Unajua mataifa, kuna mataifa hapa duniani ukikaa unaweza ukafikiri watu wote ni Wakristo na Waislamu. Kuna mataifa unakuta taifa zima, dini ya taifa zima. Unataja sijui Japan unakuta ni Shinto, unataja China unakuja kukuta ni Taoism. Kwa hiyo hao wote wana mambo wanayaamini. Sasa kwa sehemu kubwa dini hizi kama Hinduism, Buddhism zinaamini kwa habari ya umilele, lakini wao wanaamini kwa sura nyingine tofauti na hiki tunachojifunza sisi. Kwa mfano, sehemu kubwa ya dini ya Hinduism, fundisho lao kubwa kuhusu yanayoendelea baada ya kufa, wao hawajui swala. Ukienda kuongea na Mhindi ukaanza kumwambia utaenda mbinguni kwa Mungu, hujamtamanisha chochote, maana sio sehemu ya mafundisho yao. Wala ukimtisha kwamba usifanye usije ukawa unafanya dhambi kwamba utaenda kwenye jehanamu ya moto, ukifa utaenda kuzimu, sio sehemu ya mambo yao wanaoyajua. Wao wanaamini kwa habari ya kitu kinaitwa rebirth au reincarnation. Wanaamini habari ya kuzaliwa tena. Kwa hiyo kwao hakuna kwamba unakufa unaenda zako kwa Mungu na unaenda kwa Mungu gani? Wana miungu milioni 2 iliyosajiliwa kama miungu. Sasa hakuna swala la mbinguni na jehanamu. Wanaamini kwa habari ya reincarnation, rebirth, kwamba wanadamu wanaishi kama wana desturi zao za kuzika kwa kuchoma labda mwili moto. Wanajua huyu mtu akishamaliza safari yake ya maisha duniani anazaliwa upya. Hilo fundisho lao kwenye Hinduism wanaliita samsara. S A M S A R A, wanaita samsara. Ni fundisho la rebirth and or reincarnation, kwamba unakufa unazaliwa tena. Na wanaamini kwamba kama umeishi maisha ya kwanza vizuri, unasaidia watu wenye matatizo, unakuwa mtu mwema kwa wanadamu wenzako, basi kama ulikuwa umekufa ukiwa tu ni mfanyabiashara kawaida, unaweza ukazaliwa ukawa waziri. Unaweza ukazaliwa hata nchi nyingine, Malay, ulikufa India, ukazaliwa Singapore ukiwa waziri wa nchi. Wanaamini kwa habari ya umilele, lakini wanaamini hivyo. Na kama maisha yako ya kwanza kama mwanadamu uliishi unabaka watu, uliishi unavunja nyumba za watu, unaiba, wanaamini ukifa kwa sababu ya hayo ulioishi mara ya kwanza, basi unaweza ukazaliwa kiumbe kingine, ukazaliwa hata mdudu fulani, ukazaliwa paka, ukawa tu ni paka fulani huko Uingereza. Yaani lakini ndio wanaamini wameishia hapo wenzetu, hawajui haya mambo ya unaenda mbinguni kwa Mungu, usizani hapo kote, yapo kwenye Abrahamic faith, Judaism, Christianity na Islam ndio wana mambo ya kuambizana dhambi, kuna jehanamu ya moto. Maisha matakatifu kuna paradiso ya Mungu. Hayo ni yapo kwenye imani. Hivyo ni muhimu hata kwa wale ambao ni wamisionari wajue wanafanya nini kama wanakutana na watu wa imani hizo zingine. Kupata tu nafasi ya kuwa Mkristo tayari ni neema kubwa sana. Yaani kabla hatujajua unachanganya mambo gani, unaishi maisha ya dhambi, kuwa tu Mkristo umefahamu kiwango hiki cha kweli, yaani umevushwa mbali sana. Hata kama ni upo Mkristo sababu ulizaliwa huko, tayari umepewa neema ya Mungu ya kuvushwa mahali pakubwa sana. Tumia faida sasa kuijua kweli ya Mungu na umtafute Yesu kisawa sawa. Sasa naomba niweke msingi mzuri sana katika Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Okay, anza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mtume Paulo anazungumza habari ya miaka 10 na kitu aliona maono aliyoyaona. Anasema kuna mtu mmoja namfahamu, anajizungumzia mwenyewe. Anasema huyu mtu kama alikuwa katika mwili sijui, kama alikuwa katika roho sijui, ila Mungu ajua.
Ameweka kama fumbo. Haina maana Mtume Paulo hakujua yale maono yalimkuta akiwa nje ya mwili au akiwa amepana mwili wake au ni roho imeondoka. Paulo mtume kwa hakika anafahamu, ila anaangalia kipi akiweke public cha kuwafaa watu ili asichanganye watu. Alikuwa anawaandikia Wakorinto watu ambao wana background za kwao zingine. Lakini andiko hili kimsingi Mtume Paulo anatuonyesha kwamba kuna namna mtu anaweza akawa nje ya mwili wake huu. Ndio tafsiri ya kuuliza swali na kusema kwamba huyu mtu kama alikuwa ndani ya mwili au kama ni nje ya mwili sijui, lakini najua kuna mtu alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu akaonyesha huko mambo ambayo haijuzi mwanadamu hata kwenye neno haijuzi. Sasa Mtume Paulo anatuonyesha kwamba kuna namna roho inaweza ikawa nje ya huu mwili. Kwa kusema hivyo, niwe linaanza kujibu na swali la baadhi ya watazamaji kama wapo namna hiyo. Kwanza ni wasii, hakikisha unafuatilia, yani usibebe dogmas. Dini zimejaa zinawaundia watu wanakuwa na dogmatic mind. Kwa hiyo mtu yupo tayari asisikilize, lakini akaona title akaona aulize tu kwa sababu kwao wanajifunza kivingine. Nikusii sana, huenda Mungu anakusudia kwa somo ili akutoe mahali kuna mambo uliliswa hayakuwa sawa na yanaweza kuwa na hatari kwenye maisha yako. Kwa sababu hiyo nikusii sana ufuatilie kwa hatua kwa hatua. Kwa mfano, kuna watu wameweza kuhoji kwamba jamani, unamaanisha kuna watu, nimeona swali nalijibu moja kwa moja. Mtu anauliza kwamba je, unamaanisha watu wanaenda kuwakifu, wanaenda kuishi kwenye ulimwengu wa roho? Hakuna mahali kwenye somo langu nimesema watu wanaishi kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho tupo nao hapa hapa tu. Yaani mimi naweza nikawa naendelea kuhubiri hivi, nikaona kwenye ulimwengu wa roho, nikaona kwamba kuna mtu unanitazama una matatizo fulani, huo ni ndio ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakuna mahali kwenye somo letu tumesema watu wanaenda kuishi kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu usioonekana upo tayari. Hawaendi na watu wa roho tayari wanaishi ulimwengu wa mwili na wa roho kwa wakati mmoja. Na hata watu ambao ni wa kimwili kuna muda, kwa sababu wenyewe wanazo roho, kuna muda kwenye masomo yetu yale ya kuona ulimwengu wa roho, masomo ya ndoto, tumejifunza wanauona ulimwengu wa roho tayari. Kwa hiyo watu hawatoki duniani kwenda kuishi kwenye ulimwengu wa roho. Huo ulimwengu wa roho upo, tunauishi tayari. Kwa hiyo huyu mtu apate nafasi, jifunze, usikilize, alafu utaona kwamba maswali ya majibu yako, majibu ya maswali yako yote yapo kwenye hizi sessions. Kwa ufupi sana, hatuwezi kukataa ukweli kuhusu maisha yanayoendelea baada ya kuachana na mwili huu. Ninaomba wale wenye msingi usio sawa wakubali kuurekebisha huo msingi ili mengine yote yawekwe juu ya msingi ulio sahihi. Kwa mfano, watu ambao waamini mambo maisha yanaendelea baada ya kufa, imewagharimu kukataa baadhi ya visa vya Biblia. Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa 5 na wa 6, neno la Mungu linasema hivyo, Musa akafa mwenye miaka 120 wala macho yake hayajapofuka. Biblia haikuandika kuhusu kifo cha Musa kwa kubahatisha, na sisi wengine tunasoma na vyanzo vingine vingi. Kama utataka kusoma Life of Moses utaona ni kwamba alikufa. Neno la Mungu aliongei kwa kubahatisha. Musa alikufa. Usitangue neno la Mungu. Wale wanaopenda kunukuu Mhubiri 12:7 kwamba jamani pumzi inamrudia tu Mungu ila hakuna kitu kinaendelea. Hawa watu wapo tayari wapingane hata na hili andiko kwamba Musa alikufa. Naomba niweke sawa tena hapo. Musa aliyekufa tunamsoma tena yuko hai, yuko hai, na Mungu anajisema kwenye Mathayo 22:31, anajisema hivi, mimi ni Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo. Hawa wanaowataja walikufa vifo vya kimwili. Alafu anasema mimi ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu. Anawataja waliokufa, lakini bado anajisema yeye ni Mungu walio hai, akiwa anamaanisha Ibrahim mnayemfahamu yuko hai. Ana tu ule mwili wake wa udongo, ila yuko hai. Isaka mnayemjua yuko hai. Yakobo mnayemjua yuko hai. Mungu anawataja hao waliokufa kwa mwili, anajitaja ni wa hawa watu, lakini yeye ni Mungu walio hai. Ibrahim yuko hai, Isaka yuko hai, Yakobo yuko hai na wengine kama ambavyo tumejifunza tangu mwanzo wa somo. Musa yule yule ambaye alikufa ni Musa ambaye anakuja kusimama kwenye mlima, anazungumza na Yesu wakati Yesu anabadilika sura kwenye kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 2 na wa 3. Kwa hiyo hatuwezi kupindua maandiko. Kwa hiyo wale wanaosema acha Biblia ijinenee yenyewe, myaruhusu na haya maandiko yajinenee yenyewe kwamba Musa alikufa, alafu Musa miaka 1430 baadaye anazungumza na Yesu. Sio mzimu, Musa mwenyewe. Musa mwili wa udongo ule aliozaliwa nao Misri akatembea miaka, ule mwili wake ule wa udongo ule ndio ulikufa, Mungu akauzika. Na kulipokuwa na sababu za kuuondoa akauondoa. Lakini Musa huyu anakuja kukutana na Yesu hapa, ni Musa mwenyewe halisi. Ni Musa mwenyewe halisi. Sasa ninaomba kabla sijaendelea sana nizungumze mambo machache. Moyoni mwangu Mungu ananisukuma sana nihamasishe nitie hamasa na mkazo mkubwa kwenye kuhusiana na swala zima la kifo. Kumbuka tunazungumza swala la yanayoendelea baada ya kifo. Hivyo kifo ni keyword, ni neno la msingi. Ni neno la msingi na ufunguo wa hili somo letu. Naomba sasa nianze kufafanua nini hasa kinatokea muda wa kifo. What really happens at death? Ni muhimu tena kukumbuka kwamba mtu ni roho, ndio mtu mwenyewe kamili. Ndio maana utasikia kwenye misiba watu wanasema jamani, mwili wa marehemu utawasili hapa saa 6. Wanaposema mwili wa marehemu fulani, manake marehemu John, manake kuna John mwenyewe, ila huu ni mwili wake tu. Huu ni mwili wake tu, sio John mwenyewe, ila mwili wa John marehemu John, manake yuko mwenyewe halisi. Huu tumeachiwa hapa, unaoletwa hapa ni mwili wake tu, ila mwenyewe halisi yupo. Na hapo ndipo sasa nitie mkazo mkubwa sana. Usikae kamwe ukaamini mafundisho ya dini ya kukusalia mara baada ya roho yako kuachana na mwili. Mafundisho hayo hayana msingi wowote wa Biblia. Hayana msingi wowote wa Biblia, hayana kazi yoyote. Kama kuna sala inaweza kawa ina msaada wowote, basi usaliwe uweze kuisikia, uikiri hiyo sala, hata kama ni mahututi huko ICU, mwili wote umewekewa mipira, una nini, unapumulia oxygen, sala zinaweza zikawa zina maana dakika ile roho haijaachana na mwili. Roho ikiachana na mwili ikaondoka, sala za namna yote hazina kazi. Mungu awasaidie wale ambao ni watumishi, msiwapendeze watu kwenye msiba. Kama ni kuleta faraja, wajaze faraja kwa kuonyesha tumaini waliobakia hai. Bado liko tumaini, waonyeshe faraja waliobakia hai. Usitumie muda wako mwingi kushughulika na ambaye ameondoka. Sala, maombi na mahubiri ya kimuhusu huyo hayana kazi. Unatengeneza ibada ya wafu, haina kazi, haina matokeo yote. Na wengi sana hapa Tanzania, ukiacha imani fulani, wengine hawa mwili unaweza kuzikwa siku ya tatu, siku ya pili, ya tatu. Kama kuna mambo mengine, kuna watu wanatumia hadi siku wiki nzima, wiki mbili, mwili haujatolewa mochwari. Kuna logistics wanaziweka sawa. Eti mnakuja kushughulika na mtu ametolewa mochwari ana siku 6 tangu aingizwe kwenye friji ya mochwari, kwenye ubaridi kule. Siku 7 baadaye mnataka kufanya sala. Huyu mtu yeye mwenyewe halisi mnayetaka kumuomba Mungu amweke mahali pema peponi, yeye mwenyewe halisi aliondoka ile siku 7 zilizopita. Maamuzi ya yuko wapi yalifanyikaga siku ile yalishaisha. Kwa hiyo hii sala ya mnamsalia leo siku 7 baadaye kwamba alale pema peponi, nyinyi mnakuwa mnapoteza muda wenu. Mnapoteza muda wenu. Kama kuna maombi mnaweza mkafanya, kama mnayo imani ya kuinua kiasi hicho, mfufue labda. Imani ya kufufua inaruhusiwa, ila kumuombea awekwe wapi sio maelekezo ya Biblia. Kwa kusema hivyo, hilo mliache na halina maana. Ndugu mtazamaji unayenisikia, kama kuna nafasi Mungu amekupa nzuri ya kuweka mambo yako sawa, ni hii unayoipata sasa hivi. Ni hii unayoipata sasa hivi. Tengeneza mambo yako sasa hivi, ukae na Mungu. Hatuna hakika sana kwamba kifo chako kitakuwa ni cha kuuguzwa muda mrefu, ukapata muda wa kuitisha na wachungaji waje, ukatuma na salamu za kuomba msamaha kwa uliyemfanyiaga mambo mabaya. Huenda ukaondoka kwa ile ya tit for tat, yani ni sharp sharp, ukawa umeenda. Ninavyo visa hapa kwenye somo langu la watu ambao walilala hawakuamka, na wengine ni wanandoa walilala wakiwa wawili, mke hakusikia any kind of suffocation, kwamba labda huyu mtu alipata shida akapiga kelele akapata shida kupumua, au alilala akaamka hayupo. Mtu anaona mbona anapitiliza fulani fulani, baba fulani baba fulani, kumbe ndo ameenda. Vifo vya namna hii, ingawa yako magonjwa mengine ambayo yanaweza akapelekea mtu hivi vifo vya ghafla vya namna hiyo. Kuna watu anapata tu hata attack ya namna fulani ambayo sio ya kawaida, mwingine anaenda zake. Sasa sio watu wote watapata muda wa kushughulika na mambo hivyo. Na nikwambie kweli ambayo Mungu alinifundisha mwaka 2016 kwamba kuna watu wengi wanakufa wakiwa na suspended cases, yani ana mambo yako suspended. Kuna mambo inabidi awe ameyashughulikia Amebuy time bila kuyashughulikia. Yaani anajua napaswa kutubu juu ya hili. Akabuy time. Akajua ninapaswa kutengeneza maisha yangu juu ya hili, akabuy time. Anajua nina jambo hili nilifanya ofisini sijatoa taarifa, lakini hili nimebaki kama dhambi. Hajatoa taarifa. Anajua nina mtoto wa nje, mme wangu sio ajui, au huyu mtoto nipo naye hapa, huyu sio mtoto wa mume wangu, amebaki na suspended cases. Mambo ambayo yanapaswa kushughulikiwa hajayashughulikia. Akiamini kuna siku ni hatari sana kuishi na suspended cases, kwa sababu chochote kinaweza kutokea wakati wowote. Nimesikia juzi Gwajima akiwa Moshi amewaambia watu wanaopanda ndege kwamba baada ya kuzani wameula waombe sana, chochote kinaweza katokea. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Siku hizi hapa ndani ya siku mbili hapa unaona cases zinazojadiliwa ni za mcheza basketball mmoja huko Marekani. Anazungumza sasa, huenda alikuwa na mipango yake mingi, amejiandaa kwa mambo mengi kweli kweli hapa duniani, na huenda alikuwa na mipango mizuri kwa ajili ya watoto na nini.